Naam, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Ikiwa leo ni tarehe 10, mtazamaji, mwezi wa Februari 2016, uchaguzi wa shirikisho la soka hapa nchini FKF ulifanyika mapema hii leo. Hadi mwendo wa alasiri hivi tayari FKF ilikuwa imeshapata kiongozi ambaye atakayeongoza shirikisho hilo. Kiongozi huyo si mwingine bali ni Nick Mwendwa ambaye alikuwa anawania nafasi hiyo. Alipata kura 50 dhidi ya Ambrose Rachier ambaye alipata kura 27 na anachukua nafasi hiyo kutoka kwake Sam Nyamweya. Awali mapema leo mchana, Sam Nyamweya aliita wanahabari na kuarifu kwamba amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na akatoa sababu za kifamilia kuwa ambazo zilizomshinikiza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, shughuli hiyo ya upigaji kura iliendelea vyema kwa usalama na amani, huku wajumbe kutoka maeneo mbalimbali wakishiriki kwenye zoezi hilo. Hadi hivi jioni mwendo wa saa 10:30 hivi ndiyo mshindi aliweza kutangazwa akiwa amepata kura 50 kama nilivyokuelezea, Nick Mwendwa huyu ambaye alikuwa amemshinda Ambrose Rachier, mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia, kwa kura ambaye alipata kura 27.
We have many things to do, all right? They are already being considered. I have a team and some elections are going on, as you know. And so I want to say this. Harambee Stars is playing away to Guinea-Bissau in March and home. Of course, that is priority. I also want to say that there are a few matters we need to discuss with the Kenya Premier League. We'll sit with them maybe in a day. I've had a quick discussion with FIFA today about what we are thinking. And so these things now we start to do, grassroots football and all these things we've talked about.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni mwamko mpya katika soka ya Kenya baada ya kupatikana chipukizi ambaye atakuwa ndio rais wa shirikisho la FKF katika soka ya taifa. Tukiendelea na taarifa zaidi, maafisa wawili wa polisi ambao wanaotuhumiwa kumpiga risasi na kumuua msichana wa umri wa miaka 14 tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2014, Kwekwe Mwandaza, hatimaye wanasubiri hukumu ya kifungo kwa kosa la mauaji na Mahakama Kuu ya Mombasa. Alikuwa mkuu wa kitengo cha ujasusi sehemu ya Kinango, Veronica Gitahi, na mwenzake Isa Juma sasa wametiwa rumande kungojea hukumu hiyo itakayotolewa siku ya Ijumaa kuhusiana na kipindi watakachohudumu gerezani. Francis Otomwa na maelezo kamili.
Baada ya takriban mwaka mmoja na ushei, ulikuwa ni wakati wa kusikiza hatma ya kesi ya mauaji ya Kwekwe, mojawapo ya kesi zilizogonga vichwa vya habari mwaka wa 2014 na kutiliwa mkazo zaidi na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Jaji wa Mahakama Kuu Martin Muya alisitisha bondi ya maafisa wawili wa polisi ambao sasa watakuwa rumande katika kituo cha Port wakisubiri hukumu rasmi kutolewa Ijumaa.
The accused persons were supposed to make every effort to avoid the use of firearms against children. There was an omission, and that omission was unlawful.
Kwekwe aliuliwa usiku wa Agosti 22 mwaka wa 2014 wakati ambapo polisi walivamia makazi yao katika kaunti ya Kwale wakimsaka mshukiwa wa mauaji. Inadaiwa kuwa maafisa hao walimpiga risasi kichwani na kifuani na baadaye kudai kuwa msichana huyo wa umri wa miaka 14 alikuwa na nia kuwashambulia kwa panga. Hata hivyo, koti ilionekana kutilia shaka dhana hiyo.
None of the accused persons testified to have seen the deceased swing the panga and cut the rifle.
Wakati mmoja, ilani ya koti ilitolewa kwa maiti ya Kwekwe kufukuliwa ili ushahidi muhimu upatikane kusitiri kesi hiyo. Imekuwa ni safari ya uchungu na majuto kwa mamaye Umazani, hasa kwa kuwa Kwekwe alikuwa mtoto wake wa pekee.
Nashukuru sana kwa sababu haki imetendeka, na kwa sababu wale wa
Tumeumia sana, tumeumia sana. Alikuwa mtoto mdogo na alikuwa kwa huyo mama ndiye alikuwa mtoto wake wa pekee, mtoto wake wa pekee.
Now, this is a clear evidence. Almost all the killings here in Mombasa and elsewhere, police are not properly investigated. They kill innocent people. And when we try to raise our voices, we've been accused sometimes of being sympathizers of terror groups.
Sheria za huduma za taifa la Kenya zinatoa kanuni maalum Kuhusu polisi kutumia bunduki, na moja ya vipengee muhimu inakashifu utumiaji risasi kwa watoto wenye umri mdogo. Hukumu hii, wadadisi wanasema kuwa huenda ikaibua mjadala wa jinsi vyombo vya usalama vinatumia nafasi yao kutekeleza sheria nchini. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi Johnston Kavuludi amejitokeza kupuuzilia mbali madai kwamba kamati yake inayochunguza maafisa wa polisi imekuwa ikipokea rushwa kutoka kwa baadhi ya maafisa. Na sasa Kavuludi amefichua kwamba barua hiyo iliyotoka kwa mtoboa siri kutoka kitengo cha IPOA ni vitisho dhidi ya maisha yake. Nakala ya barua hiyo inasema atapigwa risasi iwapo hatopunguza kasi ya uchunguzi wake. Mark Namaso na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya madai kuibuka kwamba tume ya huduma kwa polisi imekuwa ikipokea rushwa kuwaondoa maafisa wa fisadi lawamani, mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi ameamua kuvunja kimya chake.
Some people who have masqueraded as police officers, and they have been calling some police officers and telling them that they have seen terrible things on their files. If they don't part with the money, their files will not be cleaned.
Aligusia barua aliyoandikiwa Rais Uhuru Kenyatta ikidai tume ya Kavuludi ni fisadi na imekuwa ikiwapitisha maafisa wanaohusika na ufisadi na ulanguzi wa mihadarati.
First of all, it says that we, the police officers, in solidarity with our colleagues who have been unfairly removed from the service through the so-called vetting by the Kavuludi, I think they meant Kavuludi, write to appeal to Your Excellency for your early intervention before we take the law into our own hands.
Kavuludi anasema kwamba huenda barua hiyo isiyomtambulisha mwandishi wake ni kazi ya maafisa waliochunguzwa na kupatikana hawafai kuendelea kuhudumu.
I can't accept to have a police officer who is earning a paltry 25,000, 30,000 shillings and whose terms we must improve, paying me a bribe with the amount of salary that I earn. That will be immoral.
Aidha, aliongeza kwamba vitisho vimekuwa kawaida kwa maafisa wa tume hiyo. Mwaka 2013, kichwa cha mtu aliyeuawa kilitupwa nje ya makao makuu ya tume kikiambatana na ujumbe wa kumtisha Kavuludi. Shughuli ya kukisafisha kikosi cha polisi nchini tayari imewahusisha maafisa 1400 huku 63 wakisemekana kuhusika kwenye ufisadi. 36 kati yao wakiitisha matokeo yao ya uchunguzi yaangaliwe tena. Taasisi ya polisi imeorodheshwa miongoni mwa zile fisadi zaidi kwa miaka kadhaa mtawalia, huku wengi wa maafisa wanaochunguzwa wakipatikana na fedha nyingi kwenye akaunti zao, fedha ambazo haziambatani na mishahara yao. Tume hiyo sasa itaelekeza kurunzi yake kwa idara ya trafiki. Mark Namaswa, KTN News.
Waziri wa Ndani Joseph Nkaissery ametoa makataa ya wiki moja kwa wezi wa mifugo warudishe mifugo yote ambayo imeibiwa. Pia amewataka viongozi kuita mikutano ya kuhubiri amani. Nkaissery alikuwa anazungumza baada ya kuongoza mkutano wa siku mbili na viongozi wa kaunti ya Samburu na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu masala ya usalama Osman Kamama.
Ulikuwa ni mkutano kati ya waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery na viongozi wa kaunti ya Samburu, lengo kuu likiwa ni kumaliza hali ya wasiwasi na utovu wa usalama katika kaunti ya Samburu. Kaunti hiyo imekumbwa na vita vya mara kwa mara haswa katika kaunti ndogo ya Samburu Kaskazini na kusababisha hata shule kufungwa kwa kuhofia maisha ya wanafunzi.
We agree that we meet and chart the way forward for peace and stability and development of that region.
Ni katika mkutano huo wa siku mbili ambapo viongozi hao walikubaliana kwamba viongozi wa kaunti ya Samburu wafanye mikutano ya kuhubiri amani katika maeneo yanayosimamia, maafisa wa usalama kuchukua hatua za dharura wakati wa matukio utovu wa usalama na kutoa makataa ya siku 14 pekee kwa ngamia 12 na mifugo wengine walioibiwa warudishwe.
And by the end of next week, if duty allow me to visit the area, I will do so. But within a span of 10 days, I will personally go to Samburu To ensure that these resolutions are complied with.
Kaunti ya Samburu ikizidi kuteketea kwa mapigano, Nkaissery amesema kwamba jamii za Pokot na Samburu zinashiriki usalama uliotokana na makubaliano kama haya yaliyokamilika. Itakumbukwa kwamba baadhi ya shule katika kaunti hiyo zimefungwa kwa kuhofia usalama wa wanafunzi. Idadi ya wanafunzi katika shule imepunguka kutoka 2000 hadi 1200.
And we want this resolution to be the basis for a lasting peace and security in Samburu County, and in particular Samburu North.
Baadhi ya makao katika kaunti hiyo yamesalia mahame, ikihofiwa kuwa wazazi na watoto walikimbia msituni kujificha. Nicholas Wambua, KTN News.
Rais Uhuru Kenyatta anahudhuria kikao cha magavana katika ikulu ya Sagana, sehemu ya Mlima Kenya, ambapo wanakutana kuzungumzia masuala mbalimbali yanayoathiri kaunti zote 47 nchini. Hiki ni kikao cha tatu kufanyika na kitakuwepo kwa muda wa siku mbili. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa zaidi kutoka Sagana.
Saa 4:30 Jumatano asubuhi, helikopta maalum ya rais ilitua. Rais Uhuru akalakiwa na naibu rais William Ruto kabla ya wawili hao kukutana na viongozi wengine na kuelekea katika ikulu ndogo ya Sagana. Doria ya usalama ilikuwa thabiti. Wanahabari waliosubiri kuhudhuria kikao cha kwanza cha mkutano wa tano wa magavana na rais, hata hivyo, wakaarifiwa kuwa mkutano wenyewe ulikuwa wa faragha na hawangekubaliwa kuingia mle ndani. Ni kikao kinachotarajiwa kuwa cha siku mbili ambapo magavana watapata fursa ya kuzungumza na rais na kufungua roho zao kuhusu yote yanayoathiri utendakazi wa serikali za kaunti. Serikali ya Nyeri hata hivyo imetoa taarifa kufuatia kutokuwepo kwa gavana Nderitu Gachagua. Taarifa inasema amelazimika kutafuta matibabu. Na japo ziara ya rais inalenga kikao hiki cha tano cha magavana, rais hataepuka matakwa ya wenyeji hapa wanaomsubiri wakiwa na mahitaji mbalimbali, wakitarajia rais atawapatia suluhu. Maskota hao kutoka kijiji cha Iruri karibu na ikulu ya Sagana walimsubiri Rais Kenyatta.
Mimi sasa tunakuja hapa State Lodge tuone mkubwa wetu, rais wetu, ndio ajue hiyo mambo, ndio atusaidie yeye mwenyewe, sababu tunaishi na matabu mingi sana na tunaongea na watu wa serikali na hawatusaidii. Sasa tunaona vizuri tujilete hapa ndio tusikie vile sisi tunasema, vile sisi tunaongea na matabu yetu asikie.
Ndio vijana kama sisi tuwe tunajisaidia na tupate kazi, juu kazi ndio hatuna, lakini maji ikikuja kazi ni sawa. Na ndio tumekuja State Lodge tuone, tuongee na watu wa media nayo wampelekee hiyo maneno.
Kando na hayo, wakulima wa kahawa na majani chai wamejawa na matumaini kuwa tatizo la bei duni litasuluhishwa. Unywaji wa pombe duni pia unakisiwa kuwa haukuangamizwa kabisa kama alivyotarajia rais mwaka jana. Ijumaa anatarajiwa kuhudhuria sherehe ya kufuzu kwa makurutu wa polisi katika chuo cha Kiganjo, kisha Jumamosi vilevile anatarajiwa kuhudhuria karamu katika kaunti ya Laikipia. Raia wa Laikipia bila shaka wana mahitaji yao na wanamsubiri rais kutaja masuala kama vile ukarabati wa barabara, hati za umiliki ardhi, kubuniwa kwa miradi ya maji na kadhalika. Jina langu ni Carol Nderi nikiwa hapa katika ikulu ya Sagana, yani Sagana State Lodge, na tutaendelea kukujuza kuhusu yote yanayojiri.
Na mtazamaji, tutaendelea kupokea taarifa hizo katika siku hizi ambazo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa kwenye ziara ya sehemu hiyo ya kati ya Kenya. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za KTN Leo. Kikao cha kwanza mwaka huu cha bunge la kaunti ya Embu kilitibuka baada ya wajumbe kutofautiana na orodha ya wanachama ambao watakaowakilisha katika kamati ya shughuli za bunge hilo la kaunti. Japo spika alijaribu kufanya kila awezalo kuwatuliza ama kutuliza mambo, mambo yalimzidi na akakatiza kikao hicho, huku kamati hiyo ikisalia kutobuniwa. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Walianza kikao cha kwanza mwaka 2016 kwa vishindo bashasha na matumaini kuwa mwaka huu ungekuwa ndio ufunuo na upeo wa kile kinachotarajiwa na wakazi wa Embu kuafikiwa katika miaka ya ugatuzi tangu uanzilishi wake.
The only problem, Mr. Speaker, we are having the confusion today, Mr. Speaker, is because the chair has refused, Mr. Speaker, to make the necessary communication, Mr. Speaker, towards the same, Mr. Speaker.
Speaker, we want to give leave for the exemption of business, which is going to appear in the standing order number 9. But at the same time, Mr. Speaker, we are giving exemption on the business that is on standing number 9, Mr. Speaker. That is total illegality on this particular debate, Mr. Speaker.
Shughuli ya kupata kamati ya shughuli za bunge kaunti ya Embu zilipoanza ndipo tofauti zikaanza kudhihirika kwa kaunti hii ambayo sasa vita vya mababe vimeanza kujitokeza, si ndani ya bunge bali hata nje. Malumbano yamekuwa kati ya gavana na wale wanaokinyemelea kiti hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
It is not true that this assembly is a platform and is a venue for ventilation of any kind. Honorable members, that is factually incorrect.
Akijaribu kuyatuliza maji, spika wa bunge hilo aliamua kumtimua mmoja wa wawakilishi, lakini hilo halikuwazuia wajumbe wenzake kuendelea kukanganya mambo kiasi cha shughuli kusitishwa.
I will not accept that frivolous interruptions are an acceptable method of ventilation in this county assembly.
Hali hii inayotokana na tofauti huenda ikalemaza shughuli muhimu za utendakazi katika kaunti ya Embu, kama vile makadirio ya bajeti ambayo ni muhimu sana katika uendeshaji miradi na mipango ya serikali ya kaunti ya Embu. Francis Ntalaki, KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Nick Mwendwa ameteuliwa rais mpya shirikisho la kandanda nchini FKF kwenye uchaguzi wa kitaifa uliofanyika mapema hii leo katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Mwendwa ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Kariobangi Sharks hapa jijini amezoa kura 50 kati ya 77 na kushinda katika raundi ya kwanza, huku akimpiku mpinzani wake wa karibu Ambrose Rachier ambaye alipata kura 27. Sami Sholei, Gor Semelango na Semi Aina hawakupata kura hata moja, huku aliyekuwa rais Sam Nyamweya akijiondoa kwenye kinyang'anyiro muda mchache kabla ya uchaguzi kuanza. Mwendwa amekuwa mtu wa 14 kushikilia wadhifa huo.
As Secretary General of CECAFA and now as the first president of KF. And the record is there for all to see. But there comes a time to make critical decisions. That time, dear friends, has come, and I have to make a call. A call to hand over active leadership of football and oversee a smooth transition.
Tunataka kwanza tuelewe kuna mambo mapya yamekuja, kuna njia mpya ya kufanya mambo. Tunataka Wakenya wote waelewe hivyo. Tunataka wenzetu watuunge mkono ndio tuanze mikakati ya Harambee Stars. Vile unavyojua mwezi wa tatu itacheza na Guinea Bissau home and away, mechi kubwa ni mwezi wa pili tayari. Kwa hivyo lazima tuanze mikakati haraka. Hilo ni jambo kubwa. Jambo la pili ni kurekebisha federation. Vile unavyojua wako Nyayo Stadium, kuna goal project, vitu kama hizo. Kuna mambo mengi Kenya Premier League kuhusu ligi yao, tunataka kufanya kazi nao. Tunataka ndugu zetu wajue kuanzia sasa election imeisha, lazima tufanye kazi pamoja na kila mtu lazima aje tujadiliane tufanye mambo. Kwa hivyo
Namtakia heri na fanaka ili alete mabadiliko jinsi amekuwa akisema, alete mabadiliko na tuone uboreshaji wa mpira na shughuli mengine za mpira.
Bila shaka kongole kwa timu hiyo ya Kongo. Kenya pia sisi tunaweza jitahidi angalau labda miaka ijayo tukashinda michuano kama hii na mwishowe pia tukazawadiwa miji Prado ile kutoka Japani kule. Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Nakamilisha hapa, lakini kwenye KTN News baadaye kidogo tunakuja na makala yetu ya Elewa Sheria tukiwa na mahojiano siku hii ya leo. Kwa heri.